Cable Television, ukarimu wa mwambao. Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao. Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu hichi Sahihisha Ufahamu Wako, kitakuwa tunaweza kusema ni kipindi namba 2, ambacho kipindi namba 1 kilikuwa wiki iliyopita, namna adabu za kusoma Qur'ani ndio kilikuwa kipindi chetu, na leo kuna nukta muhimu sana katika maisha yetu ambayo ni istikhara. Naye Ustaz Samir Zulfikar nasema karibu, na ataongoza kipindi hichi ni mimi Hamza Zubair Rijal.
Asante.
Ustadh, siku zinakwenda na ikishakupita siku itakuja tena Jumanne kama leo, lakini si Jumanne tena, imeshapita na inakuwa ni tarehe. Tunaambiwa na watu wa Falak, na nyinyi watu wa Mahdi Junaidi mmetutengenezea kalenda ya mwaka mzima kwamba insha Allah tukijaliwa, Ramadhani iko milangoni na itakuwa mwezi wa Februari tarehe 19. Najua mshaanza mipango ya kutuandalia vipindi vyetu vya Nuru ya Ramadhani ambayo kuanzia mwaka jana imeanza kwa mitindo mengine. Inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe salama, Tuweze kuvitekeleza vipindi hivi.
Amin.
Kuna watu wanafika kuuliza kitakuweko, bado miezi mitatu. Kwa hivyo insha Allah tutakuwa katika na nyie pamoja. Leo tuko tunasema kwa lugha yetu sisi mfungo 9, Jamadul Akhir au Thani wengine kama wanavyoita. Tushafika 4 na tujue kwamba siku haziko mbali. Tukitoka hapa tutakuwa Rajabu, tutakuja zetu Shabani, Ramadhani. Tayib, Ustadh, kuna hili neno istikhara. Leo ndo mada na ndo maudhui yetu katika kipindi chetu cha hichi cha leo. Unajua, utamsikia bwana, nataka kuacha kazi, kuomba kazi baada pengine, lakini kidogo na shaka shaka. Basi utamsikia mtu anamwambia yule aliyomwambia vile, swali istikhara. Basi hebu tuanzie hapa, tuifafanue istikhara na utuongoze, na tuwe kama tunataka kuitekeleza, tuitekeleze vipi na katika misingi gani? Ustadh, tafadhali.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikisha tukakutana katika kipindi chetu hiki, na mada yetu kama ulivyoianza Alhaji Hamza, salatul istikhara.
Naam.
Ni kitu gani salatul istikhara? Hapa kuna mambo mawili, kuna sala na kuna dua.
Ndio.
Lakini kwanza nitaelezea ni kitu gani hicho ambacho kinazungumzwa istikhara. Maana yake ni talabul khair min Allahi ta'ala, ni kuiomba kheri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib.
Mwanadamu anapofikwa na jambo katika maisha yake, akawa jambo lile hajui kutoa maamuzi, kheri ipo wapi.
Tayib.
Lau faradhna, tujalie kama ni mfano tu, wakati tukiendelea na kipindi chetu tutaendelea kutoa mifano ya ziada.
Aha.
Ameomba kazi, Amepeleka kwenye shirika fulani kazi, akaomba sehemu nyingine kazi, wote wamejibu katika wakati mmoja. Huku ameambiwa kesho
Umefupata umefuzu.
umefanikiwa, anza kazi, na huku kaambiwa umefanikiwa, kesho njoo anza kazi. Hapa sasa binadamu amekuwa na mambo mawili. Lipi katika haya mawili litakuwa na kheri na yeye?
Tayib.
Kuna njia za kufanya kuweza kujua lipi jambo katika haya mawili ni kheri kwako, ikiwemo kuchukua ushauri kwa watu, kufanya utafiti mwenyewe, kutafakari mwenyewe, kuangalia vipimo vyako mwenyewe, si ndio?
Sasa.
Mwisho wa habari ukahisi bado najingikiwa, nafsi yako hujui wapi imili baina huku au huku, A au B. Unasema sasa namuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namuomba yeye anionyeshe lile lenye kheri katika haya mambo mawili, anipe wepesi na anijalie nipate utulivu wa nafsi katika kuliendea.
Tayib. Tayib.
Hii ni hali ya kwanza, kwamba una mambo mawili unataka kuchagua moja kati ya mambo, lakini si lazima kuwa na mambo mawili, inawezekana una jambo moja tu.
Moja katika mawili. Ndio.
Mtu anataka kuoa, mfano kijana kafikia umri wa kuoa, anahisi nyumba fulani, mtoto fulani atanifaa, huyo huyo mmoja, hana kuchagua baina wawili.
Ndio.
Lakini kadri alivyotafuta ushauri, kadri alipojiuliza, kadri alipochunguza, nafsi yake haikumpa bado green light kwamba hapa nenda. Ana kitu kama wasiwasi, ana qalaqi, bado hajapata utulivu. Anasema sasa namwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimuombe yeye anipe lililokuwa la kheri.
Tayib.
Ikiwa hili jambo ninalotaka kulifanya lina kheri, basi Mungu aniwepesishie nilipate. Maana yake, na kama hili jambo halina kheri, aniepushe Mwenyezi Mungu na hili jambo na nisinikute katika maisha yangu.
Tayib.
Kwa hivyo sasa anamwelekea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo istikhara, mtu amefikwa na jambo, anahitaji kutoa maamuzi ambayo yatamsaidia katika maisha yake, anahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuamulia lipi katika lile jambo, au je lile jambo lina kheri, ili aweze kulifanya. Hiyo ndio istikhara.
Kwa kifupi umeleta summary kwamba ni kuomba kheri kwa Mwenyezi Mungu.
Mkumba kheri, Mwenyezi Mungu anijalie iliyokuwa na kheri, anionyeshe ile kheri.
Kheri.
Sasa vipi ataiona kheri katika lile jambo, tutakuja kuelezea
Ndio.
kitu gani atakiona.
Maana sangia hata unataka kuacha kazi, lakini niache nsiache.
Naam, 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 unamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo unamuelekea Mwenyezi Mungu. Tayib, tayib, tayib.
Kwa hivyo hiyo ndio istikhara.
Sasa hapa umekuja na ile kielelezo au tunaita taarifu au kwa lugha hii ya kigeni tunasema definition. Sasa kuna istikhara na kitu chengine?
Istikhara kwa sababu ni sala, unasali rakaa mbili, ukishakumaliza kutoa salamu unaomba na dua, dua maalum ambayo unaiomba.
Ndio. Aha. Dua maalum. Ndio.
Kama hukuihifadhi utaomba hivi hivi ilivyo kwa Kiswahili, maana si lazima Mwenyezi Mungu muombe kwa Kiarabu, na kwa sababu ushatoka kwenye sala, kwa hivyo muombe Mwenyezi Mungu maneno mfano wa hayo.
Ndio. Sawa sawa.
Na hii sala pamoja na dua ameifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, amewafundisha masahaba radhiyallahu anhum katika hadithi iliyokuwa sahihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
An Jabir bin Abdullah anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuallimu ashabahu al-istikhara, akiwafundisha masahaba zake kufanya istikhara fil umuri kulliha, katika mambo yote. Yani si kwamba utafute yale makubwa tu ndio ufanye istikhara, madogo usifanye istikhara, la. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwafundisha masahaba zake kufanya istikhara katika mambo yote. Anasema Saidina Jabir, Kama yuallimu surata min alquran, namna alivyokuwa akiwafundisha masahaba zake Mtume hii istikhara, na namna anavyotilia mkazo waifahamu na kuifanyia kazi, ni mfano alivyokuwa akiwasomesha sura katika Qur'ani. Anapoteremshiwa sura katika Qur'ani, Mtume sallallahu alayhi wasallam, ile ihtimamu yake na pupa yake ya kuwafundisha masahaba waweze kuifahamu ile aya na sura iliyoteremka mpya na kuwahimiza masahaba waifahamu ile sura, si ndio?
Tayeb. Ndio. Sasa.
Basi ndivyo alivyokuwa akiifundisha istikhara.
Tayeb. Ina wakati maalum.
Naam, wakati wake ni ule ambapo wewe sasa unahitaji kupata maamuzi. Cha msingi, kwa sababu ni sala, ni sunna rakaa mbili, maana yake isaliwe kwa ule wakati uliokuwa haukukatazwa kusaliwa.
Ndio.
Nyakati gani ambazo zimekatazwa kusaliwa? Kwa ufupi ni ule wakati wa baada mtu kusali sala alfajiri.
Ndio.
Wakati ule mtu hataki kusali mpaka jua lichomoze lizidi kadri ya rumhi, kiasi cha mkuki, yani wakati wa ishraq, jua lichomoze, wakati wa ishraqi pale anaweza akasali, lakini baada ya kusali alfajiri asisali sala istikhara, asubiri kidogo. Vile vile wakati wa istiwa, kabla ya dhuhuri kama dakika 20 makadirio mpaka robo saa, wakati ule ajizuie asisali salatul istikhara.
Istiwa.
Na vile vile baada ya sala alasiri, baada ya kusali sala alasiri asisali mpaka magharibi iingie. Ama wakati mwingine uliobakia ni sunna kusali, ni sunna kusali.
Lakini mbona wengi wanapendelea usiku?
Naam, usiku kwa sababu kuna utulivu, usiku kwa sababu khushu'i inakuwa kubwa zaidi kuliko wakati wa mchana, sawa.
Tayeb. Naam.
Na usiku kwa matarajio kwamba ukilala asa ukapata bishara na ishara katika usingizi wako, au asubuhi ukiamka unapata bishara kwa lile ambalo umelitakia kheri kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Manake hebu ustadhi, bado hujaifahamisha ili tukaifahamu kina sisi. Na jambo linanitatiza. Tumetoa mifano iwe la harusi, liwe ya kazi, kupata kazi mbili, ipi nichukue, hiyo ya kutaka kuacha kazi. Sasa najielekeza kwa Allah, naswali raka mbili hizi na ina dua yake, lakini hata ile dua nisome mimi kwa lugha yangu kwa vile ninavyoifahamu. Sasa hapa kunakuwa na kitu gani mimi kupata jawabu?
Jawabu litakuja baada ya kufahamisha ile sala yenyewe, ile dua vipi wanavyokufanya. Tutazungumzia vipi jawabu itakuja, lakini kwanza tujue namna gani tunasali.
Aha. Haya, twende hapo.
La kwanza tumeshazungumza wakati wa uliokuwa hautaki kusali, au sio?
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hivyo wakati uliobakia tutasali, na sala ni rakaa mbili za kawaida, ni rakaa mbili za kawaida.
Tasali.
Ukipenda kusoma sura refu utasoma sura refu, ukipenda kusoma sura fupi utasoma sura fupi.
Fupi.
Ukishakumaliza kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba mtu anapofikwa na jambo asali rakaa mbili zisizokuwa za fardhi.
Sallallahu.
Maana yake hizi ni rakaa mbili maalumu. Wako baadhi ya wanavyuoni wameizingatia salatul istikhara ni mfano wa salati alhaja, ni mfano kwa sababu una jambo unamwomba Mwenyezi Mungu akuongoze, si ndio?
Mfano. Ndio.
Ni mfano mtu unapokuwa una haja, Mwenyezi Mungu unasali rakaa mbili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kumuomba akidhie haja yako. Na hii istikhara vile vile, una jambo unahitaji jawabu, unahitaji kutoa maamuzi, basi unasali rakaa mbili, kisha sasa unaomba hiyo dua, unatulizana, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii dua ukiitizama ni aqida ya kutosha kabisa, ni tauhidi ya kutosha kabisa.
Tusome.
Taib, kabla sijaingia kwenye dua ambayo ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna kitu hapa nataka tukifahamishe kwa watazamaji wetu wafahamu vile vile kwamba suala la istikhara halifanywi mchezo.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Na
Istikhara maana yake ni kumtaka, kumuomba Mwenyezi Mungu akuongoze njia.
Ndio.
Hakuna baada ya istikhara ushauri. Hii kidogo nataka tulizungumze hapo.
Tuweke sawa.
Hakuna baada ya istikhara ushauri.
Umeshamaliza kila kitu huku ndo unaingia istikhara.
Aiwa. Sasa nini maana tofauti baina ushauri na istikhara? Sasa tufahamiane vizuri hapo.
Na kuna vitu viwili hapo.
Mwanadamu anapofikwa katika maisha yake na jambo lolote, awe kiongozi, awe ni mzazi katika nyumba, awe mume, awe mke, awe mwalimu, awe nani, awe fulani, yeyote atakavyokuwa, anapoishi na wenzake wanahitaji kushauriana katika mambo yao.
Ndio.
Qur'ani imetuhimiza tushauriane,
Ndio.
si ndio bwana?
Sasa.
Qur'ani imetuambia walladhina stajabu lirabbihim wa aqamu ssalata wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hawa wamesifiwa wale ambao wamekubali taa, kumtii Mwenyezi Mungu na kufuata maamrisho yake, na wakasimamisha sala tano, kisha tena wakawa mambo yao wanavyofanya katika dunia yao wanashauriana wenyewe kwa wenyewe, amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun, na vile vile kutokana na riziki tulizowakunjulia wanatoa sadaka.
Tayib. Shukuna.
Ina maana masala ya kushauriana ni katika mwenendo ambao tumetakiwa sisi Waislamu tuwe nao, na kinyume cha mashauriano ni dictatorship. Mtu akiwa kiongozi sehemu, akiwa mahala fulani, yeye ndo anaotarajiwa, pengine ndo mkubwa pale, aitwe atakavyoitwa, aitwe meneja, aitwe fulani, aitwe bosi, aitwe waziri, aitwe imamu, aitwe nani, aitwe baba ndani ya nyumba, au sio?
Hata nyumbani. Ndio.
Aitwe mwalimu mkuu, aitwe madhal. Unaishi na wenzako, kuna mambo unahitajika wewe kuchukua ushauri wa wenzako. Naam, yako mambo unatakiwa utoe maamuzi kama ni kiongozi.
Utoe maamuzi. Ndio.
Na maana kuchukua ushauri haimaanishi uamrishwe. Hili swala nalo vile vile watu wafahamu. Mtu akikwambia bwana nataka ushauri kitu fulani, ukimshauri wewe, yeye ana haki ya kuchukua ushauri wako na ana haki, kwa sababu inawezekana kakushauri wewe, kamshauri na mwingine, kapata majibu mawili tofauti, ina maana yeye sasa anatakiwa kutizama jibu lipi nichukue.
Au kutochukua. Na saa nyingine anataka ushauri, jawabu anayo, lakini anataka kusikia kwa hiyo.
Saa nyingine jawabu anayo, na ndivyo inavyotakiwa kiongozi. Kuna wakati jawabu unalo, lakini unahitaji kutoka kwa wenzako wahisi umewashirikisha katika yale maamuzi.
Ndio. Tayib.
Na ndio hiyo katika masala katika miko ya kiuongozi katika kila sehemu, mada yake pana, lakini kushauri ni jambo lilokuwa zuri lenye kujenga mapenzi baina ya watu.
Ndio.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kaamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoambiwa fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fadlan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin.
Naam. Al-ma'ruf. Naam. Ala Allah.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kaambiwa kutokana na rehma alizokupa Mungu wewe Muhammad, ukawa wewe ni rehma, wewe dhati yako ukawa ni rehma, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Ndio. Lilalamin.
Linta lahum, umekuwa laini kwa masahaba, umekuwa laini kwa watu ambao wako mbele yako. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi la fadha min hawlik, lau ungelikuwa wewe mgumu wa moyo, mkali mno, husikii unavyoambiwa, hutaki kusikia chochote, lamfaddu min hawlik, matusi tu. Kuna viongozi wengine matusi matupu hapo, basi wangekukimbia hao masahaba, wasingekaa na wewe.
Sasa.
Sasa basi Mtume anaambiwa fa'fu anhum, wasamehe, wachukulie pale ambapo wamekosea, wastaghfir lahum, na waombee msamaha ili Mwenyezi Mungu awasamehe pale ambapo wamekosea, washawirhum fil amr, na katika mambo ambayo ya kidunia, yawe ya kivita, yawe masala ya mipango yote ya kidunia, chukua ushauri kutoka kwao. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisha kuchukua ushauri nini afanye? Akaambiwa fa idha azamta Fatawakkal ala Allah.
Qala Allah.
Ukishakuchukua ushauri na ukawa ushaweka sasa maamuzi ni haya, sasa tawakkal ala Allah, mtegemee Mwenyezi Mungu katika jambo lako, Mwenyezi Mungu atalitia baraka.
Unajua umeshatoka kidogo,
Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Kwa hivyo hapa nazungumza mshauri, kuchukua ushauri.
lakini hapa umetuambia kwamba chukua ushauri mwanzo, alafu mwanzo maamuzi,
Naam, chukua ushauri halafu utoe maamuzi. Kwa hivyo ushauri unachukua kwa huyu, kwa huyu, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya.
sio unafanya istikhara alafu unataka ushauri.
Sasa mtu akishakuwa umechukua ushauri, chukua ushauri wa watu.
Sasa
Ushauri ni wa watu, hata kama watakuwa watumia katika lile jambo lako, chukua ushauri.
sahihi,
Ikiwa bado jambo lile hujapata jawabu iliyokuwa imetulizana ndani ya nafsi yako, fanya istikhara. Ukishakufanya istikhara, hakuna kurudi kwa binadamu.
unakwenda kwa Mungu umalize.
Ukishakwenda kwa Mungu, unaoshaenda kwa Mungu, usubiri mpaka Mungu akupe jawabu.
Allahu akbar. Sahihi, ndio.
Na ndio pale wanavyona wakasema, ikiwa hujapata jawabu mara ya kwanza, unafanya tena istikhara mara ya pili, unafanya tena mara ya tatu, mpaka upate jawabu.
Mafi. Sahihi,
Hakuna mtu ukafanya istikhara kisha ukaja ushafanya istikhara juzi mfano, kisha unakuja kumkuta rafiki yako, bwana we, hebu nishauri bwana. Ha, nini nikushauri? Nimefanya istikhara, nimepata jawabu hapo, unaonaje? Hapo ushakosea. Kwa sababu Mungu kakuletea jawabu, unapaswa kufanya nini?
uitekeleze.
Ndio imani inavyotaka.
Ndio, ndio,
Kwa hivyo baada ya istikhara hakuna ushauri. Baada ya istikhara ni kufanyia kazi jambo, ikiwa ni kheri lifanye na ikiwa ni shari liache.
ndio, ndio. Tayeb.
Kwa hivyo hapa watu wafahamu kwamba ushauri ni kitu chengine, ni mwanzo wa jambo, kisha ndio inafuatia nini?
Ndio.
Istikhara. Na hii ni daraja ya uchamungu.
Ndio.
Kuna wanavyuoni mawalii waliopita nyuma wanafanya istikhara, walikuwa kila siku asubuhi kabla hajatoka kufanya shughuli zake, anasali rakaa mbili, anamwomba Mwenyezi Mungu istikhara. Ndio mwenyewe kishajipangia katika maisha yake ya leo, siku nzima, ya Rabbi nipe lilokuwa zuri.
Ndio, ndio.
Wamejipangia hivyo tu kwamba mimi leo nitakufanya hivi, nitafanya, nitaenda sokoni, nitafanya kile. Si mtu anajipangia mambo yako ya siku, au sio?
Sasa
Nitahudhuria sehemu fulani. Kabla ya kuanza shughuli zake asubuhi, anasali rakaa mbili istikhara, ya Rabbi, lile lilokuwa jepesi, lilokuwa zuri nipe katika siku yangu leo, lilokuwa baya lipeperushe.
unajua ustadhi, hii istikhara masada yake kwa sisi tunaweka mpaka unapopigwa na shida. Sasa hapa unatupa kitu chengine kabisa.
Naam, istikhara ni jambo ambalo unatakiwa kila leo mtu awe nalo katika maisha yake.
Tayib.
Seuzi akifikwa na jambo kubwa ndo kabisa, ndo kabisa kabisa.
Tayib.
Na istikhara ni imani, ni kurejea kwa Mola wako, ni kuonyesha udhaifu tulionao sisi binadamu na kuonyesha kurudi kwa Mola wako kwa lugha nzuri ambayo ni lugha ya kibinadamu, ni kudeka kwa Mola wako.
Na. Ndio. Tayib.
Yani jambo limekujingikia katika nafsi yako, unakwenda kwa Mola wako, ya Rabbi, wewe ndio unajua lilokuwa kheri unipe, na kama kuna shari lipeperushe. Kuna watu wanafanya istikhara, watu wa kawaida, lakini yeye nafsi yake ishasema hili nalitaka, kisha anafanya istikhara, ndani ya istikhara anasema nalitaka hili hili.
Ndio.
Huyu kishatoa maamuzi kabla hili jambo hakulifanyia istikhara.
Istikhara si bahati nasibu.
Yani mtu kishaamua kisha tena anataka istikhara.
Ana istikhara.
Unakuja pale ambapo bado hujatoa maamuzi, yani ipo sehemu ya taraddudi, nifanye au nisifanye, nifanye au nisifanye.
Na usifanye.
Jambo lolote zito ambalo nataka kulifanya, tunatakiwa tufanye istikhara.
Sahihi. Na
Vijana wanapotaka kuoa, kwanza watafute wachumba, waulize watu, washauri watu, au sio?
ndio.
Wakisha kwamba wamepata clue, wamepata kidogo zile sifa wanazozitaka, kabla hajapeleka posa afanye istikhara.
Ndio.
Sio ushapeleka posa kisha unafanya istikhara, maana ushapeleka posa ushaamua kwamba yule anakwenda kumuoa.
Unaanza ushauri ndio unakuja kwenye istikhara.
Istikhara.
Usije ukafanya istikhara alafu ukarudi kwenye ushauri.
Alafu kwenye kushauri la, kwa sababu hakuna baada ya Mwenyezi Mungu mtoaji maamuzi.
Tayib, tayib.
Nadhani tumefahamiana. Na yule anayetakiwa ushauri, kwa sababu tumezungumza ushauri, labda tuzungumze kwa ufupi kabisa.
Ndio,
Yule anaotakiwa ushauri, mwanadamu mwenzako kakutaka ushauri, nini hukumu yake?
ndio, ushauri na hukumu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema maneno mazito, anasema almustasharu mu'tamanun, mwenye kutakiwa ushauri,
Ushauri na
katika jambo ameaminiwa,
ndio,
basi achunge uaminifu alioaminiwa, ndo maana yake. Hapa ikaja sheria, atakapokuja mmoja wenu akakutaka ushauri, je, fulani ni sahihi mimi kumuoa? Na wewe unajua ule fulani ni matata, hakusilihi wewe kumuoa, au sio?
ndio, ndio,
Unatakiwa wewe ulioulizwa umjibu yule aliyokuja kuuliza, mwambie bwana, huyu hakufai, usimuoe,
huko nuko kwenda siko
huku unakokwenda siko
na ndio
sawa bwana. Na hata wanavyuoni wamefikia kusema ikiwa yule aliyotaka ushauri kwa jambo kama ile hakuridhika, kwa nini unaniambia hivyo, kuna tatizo gani? Anataka kujua sababu, basi mfungulie tena kidogo, mpe lugha kidogo ya kijituzima nyingine, mwambie we kwa ulivyo malezi yako na yule tofauti, bado haijaniingia. Basi kila akiutaka ule ushauri, mwisho wa habari ikibidi kumpa undani, basi mpe. Ikibidi kumpa undani wa ule upande wa pili mpe, kwa sababu almustasharu mu'tamanun, wala haingii kwenye ghiba, haingii kwenye kumsema mtu, kwa sababu kakutaka mtu ushauri.
undani. Sawa, ndio ushauri.
Lakini ni sharti ya pili, unyamaze kimya. Wewe utakuwa ushauri, siri ibakishe. Sio tena ushatakuwa ushauri, ushataja siri za mtu, sasa unaanza kutoka, juzi kaniuliza mimi fulani, nikamwambia hafai yule kwa sababu kadha kadha kadha. Sasa unaanza kutoa siri za watu. Kwa hivyo almustasharu mu'taman, yeyote anaotakiwa ushauri katika jambo ameaminiwa. Na hapa ndipo tunapotakiwa tuchague wa kuwashauri. Yani binadamu anatakiwa awe na watu katika maisha yake, akifikwa na mambo yake fulani wanakuwa ni washauri wake wale. Sio tu mshauri wa kitu ni kila mtu.
Na
Kila fulani, huyu maana nilisoma naye, ngoja nitafute ushauri. Hapana, huyu maana naonana naye kila pahala shughulini, ngoja nitake ushauri. La, siku zote watu wanaotakiana ushauri ni wale waliokuwa wameshonana, wako bondage vizuri, marafiki, ndugu, wazazi, au sio? Wale watu waliokuwa close. Na mshauri mkubwa wa maisha yako binadamu ni yule mwenzako ndani ya familia. Mume mshauri mkubwa ni mke. Nazungumza katika mambo yanayohusu familia. Maana mke yawezekana akawa mshauri wako katika familia, lakini masala ya kazini pengine mke akawa si mshauri wako, kwa sababu jambo la kazi ofisini mke halifahamu mazingira yake.
nafahamu,
Lakini mambo yanayohusiana na maisha yenu wewe mume na mke, maisha yenu mnapanga wewe na mkeo nyumbani, mnashauriana twende vipi, mnashauriana watoto mwale vipi, mnashauriana watoto mwasomeshe vipi, mnashauriana, yani watu wanaishi katika hali kama hiyo.
ndio sasa,
Kwa hivyo yule mshauri wako ni mtu alioaminiwa katika sheria, basi anapojibu ajibu yaliyokuwa sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekemea kwa riwaya ya Abu Daud, amesema man ashara ala akhihi bi amrin, mtu yoyote akimpa ushauri mwenzake kwa jambo ambalo ya'lamu anna rushda fi ghairihi, anajua wazi kwamba hili jambo lilomshauri uzuri upo kwenye kinyume chake, yani umemshauri vibaya. Kwa lugha nyingine, mwenye kumshauri mtu kinyume na itikadi iliyokuwa yake yeye sahihi, au kinyume cha ukweli wa jambo, ukamdanganya mtu, ukamfanyia khiana, au sio?
ndio
Mtume anasema faqad khanahu, mtu huyo anahesabika amefanya khiana.
kumchimbia kisima hiyo sana sana sana.
Maneno mazito haya Sheikh Hamza, kwa sababu mtu kakujia anataka ushauri, e bwana, kuna nyumba ile pale nataka kuinunua, unanishauri nini ndugu yangu, rafiki yangu? Ushaona bwana, unasema bwana, ile hakuna nyumba mbaya kama ile.
Sasa
Kwa nini? Pale bwana majirani wote wabaya pale. Basi naiache kama ni hivyo.
Baada ya siku mbili tatu anakwenda yeye kuinunua,
Au anamwambia mwanawe kanunue.
au anamwambia mwanawe au rafiki yake, au wengine wala si kwamba haendi kununua yeye, choyo kimemkamata kwamba huyu nikimwambia ukweli kwamba hii sehemu ni nzuri atakwenda kununua, kwa nini yeye apate mimi sipate?
Ndio. Ndio.
Ah bwana, pabaya pale, usiende pale. Huu ni uchoyo wa nafsi.
Ndio.
Pale unahesabika wewe umefanya khiana kumfanyia ndugu yako wa Kiislamu.
Islamu. Tayeb.
Na mtu anapoaminiwa akafanya khiana ni katika alama za wanafiki.
Za nafiki na
Mtume sallallahu alaihi wasallam kataja ayatul munafiqi thalatha, idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khan.
thalatha na akhlaq na akhan,
Anapoaminiwa hufanya khiana. Sasa anayeshauriwa, anayetakiwa ushauri ameaminiwa, akifanya khiana anapata dhambi. Sasa achague mwenyewe kuwa yeye ni mshauri au bora asiwe mshauri, au awe mkweli katika ule ushauri anaotoa.
au nafsi yake kwa inaogopa asije kukhiri, ambia bora nenda kwa mtu mwingine,
Naam, anaweza akamwambia bwana, kwa hili mimi sifai kukushauri, watafute wengine watakushauri.
sina jawabu.
Basi angalau hilo na kwa wewe hukujitegemeza kumwambia hivyo au sivyo. Lakini kuna watu wanawashauri watu mambo yaliyokuwa sio sahihi,
Tayeb.
halafu unamkuta yeye ndo anakwenda kulifanikisha. Wanafanyiana wangapi wafanya biashara katika hayo?
Na
Wangapi wanaotaka kwenda kuposa marafiki, anamshauri rafiki yake kwenda kuposa sehemu, anamwambia pabaya, kumbe anaingia yeye.
ndio
Kesi ziko nyingi.
ziko.
Kwa hivyo Uislamu unapinga, unakataza watu kufanyiana khiana katika kupeana hata ushauri. Tunatakiwa tuwe ni kitu kimoja, tuwe tunapendana na tuwe tunaheshimiana baina yetu. Sasa turudi katika mada yetu ya istikhara.
Istikhara, naam,
Hii istikhara maana yake tumesema ukishakutaka ushauri kwa binadamu mwenzako na ukawa unahitaji ushauri au maamuzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, unamwelekea yeye Jalla Jalalu.
ndio,
Na imesemwa katika maneno yaliyokuwa ya hikma, ma khaba man istakhara wa ma nadima man istashara.
naam,
Hali hasara mwenye kutaka istikhara kwa Mwenyezi Mungu, wala hajuti mwenye kuchukua ushauri. Haya maneno ya hikma, haya maneno ya hikma. Binadamu ukiwa jambo umechukua ushauri na kiofisi mkachukua maamuzi ya kipamoja, hata kama ile jambo mmekosea, Sheikh Hamza, lawama zinakuwa haziji.
ndio,
Watu wanasema kweli hili tulitoa maamuzi sio sahihi, bora tungesema hivi, kwa sababu inajulikana si wewe uliotoa maamuzi yale, kama ni wewe, bali kulikuwa na nini?
naam,
Kulikuwa na mashauri baina yenu.
sawa sawa,
Lakini unapokuwa binadamu wewe, kila jambo lako maamuzi unayo peke yako. Kuna watu wanaitwa peke yake peke yake, huyo yeye kila kitu yeye tu. Hapo kuna maradhi yanaingia. Katika maradhi yanaingia hapo ni ujbu, katika maradhi yanaingia hapa kibri.
ndio,
Anafikia pale binadamu anajisikia kibri kwamba yeye ndo yeye, anahisi peke yake duniani ana rai nzuri, watu wengine hawezi kuwa na rai.
na si sifa binadamu.
Si sifa binadamu, hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, alkibriyau ridai wal azamatu ridai, yani izari.
Tayib, tayib, tayib,
Sasa tunatakiwa sisi, ikiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anateremshiwa wahi, analetiwa Sayyidina Jibril alayhi salam, analetiwa Qur'an, katakiwa yeye na Mwenyezi Mungu achukua ushauri kwa nani?
ndio kwa masahaba zake
Masahaba. Katika masala vipindi vyetu tunaviona vya Ramadhani, vita vya Badr, mambo ya Uhudi, Khandaq, yote haya utakuta ushauri unafanya kazi.
vita Badr, kafika na kafika kuulizwa huu wahi au na tayib, tayib,
Masahaba wanamwendea Mtume, ya Rasulullah, hili tunalofanya ni wahi au ni fikra za kivita tu hizi?
fikra zako
Mtume anasema la, hakuna wahi hapa, hapa masala ya kivita tu, mbinu hizi. Sasa basi sahaba anakuja ambaye tufanye hivi, na Mtume anakubali zile rai, kuonyesha kwamba hapa kuna ubinadamu.
anakubali. Tayib,
Tunatakiwa kama ni kiongozi tuwe neutral katika kupokea rai za watu mbalimbali.
naam,
Turudi katika istikhara, Sheikh Hamza, ndio mada yetu, au sio?
naam, naam, mambo yako mengi sana.
Sasa tuje katika istikhara.
Naam,
Nasali rakaa mbili kama ni usiku baada ya salati al-isha, wakati mzuri ambao watu wanapendelea, au ukiweza kusimama usiku wa manane ni bora zaidi, kwa sababu pale kwa nini watu hupenda mambo yao mazuri, salatul haja, istikhara na mambo kama haya, kuswali usiku wa manane saa 9, kwa sababu wakati ule ni wakati ambao ria inakuwa mbali kabisa, ni wewe na Mola wako tu.
Watu wamelala, wewe unaamka makusudi kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu.
Lakini si lazima uamke wakati huo, hata baada ya salati al-isha. Ikiwa baada ya isha unahisi dhiki, baada al-maghrib
Yani haina wakati maalumu isipokuwa ile ambapo hutakiwi kusali.
hapana, ni wakati aiwa, unasali rakaa mbili.
Naam.
Ukishakumaliza rakaa mbili unaisoma dua hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha, Allahumma inni astakhiruka.
Naam.
Ni dua ambayo kama tulivyosema unaisoma kwa Kiarabu kwa sababu hadithi imekuja kwa Kiarabu, lakini kama mtu hakijui Kiarabu, hakuihifadhi, ataisoma hata kwa Kiswahili. Sasa atasoma kwa maana yake. Mwenyezi Mungu anapokea lugha zote na zote anazijua.
Ndio.
Sawa? Kwa hivyo atasoma, atasema Allahumma inni astakhiruka biilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alazim fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khayran li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri, akasema faqdurhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharran li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur li al-khaira haythu kana thumma raddini bihi.
Tayeb.
Hiyo ndo dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifundisha. Unataja lile jambo lako katika ile dua yenyewe, kuna sehemu ukifika unataja lile jambo lako ambalo unalitaka.
Hujatupa kwa Kiswahili tafsiri.
Tusome kwa Kiswahili, tunaisoma kidogo kidogo. Unasema Allahumma, ewe Mola, inni astakhiruka biilmika, hakika mimi naomba kheri kutokana na ilmu yako, kujua haya mambo yangu yaliyonitanza. Wa astaqdiruka biqudratika, na nakuomba uwezo wako ulionao kufanikisha mambo ya kuumba na mengineo, kutokana na uwezo ulionao, naomba huo uwezo unipatie katika jambo langu niweze kutoa maamuzi. Wa as'aluka min fadlika alazim, na nakuomba ya Rabbi kutokana na fadhila zako zilizokuwa tukufu. Fa innaka taqdiru wala aqdir, kwani hakika wewe ni muweza wa kufanya kila kitu, mimi si muweza wa kufanya jambo. Wa ta'lamu wala a'lamu, na wewe ni mjuzi ya Rabbi wa kila jambo, mimi si mwenye kujua mambo. Fa anta alla wa anta allamul ghuyub, na wewe ni mwenye kujua mambo yaliyofichikana. Allahumma, ewe Mola, in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, ikiwa unafahamu, na ndivyo ilivyo unafahamu ya Rabbi, kwamba hili jambo lilonitanza, unataja lile jambo lenyewe, kama ni ndoa, kama ni nyumba, kama ni kazi, ya Rabbi, hili jambo ambalo mimi limenitanza kadhaa, kama umeliona ndani yake lina kheri, khairan li, lina kheri na mimi, au sio?
Ndio.
Fi dini, katika dini yangu, wa aqibata amri, na katika maisha yangu, mwisho wake utakuwa ni mzuri. Faqduruhu li wa yassirhu li, basi nikadirie nilipate hili jambo na nipe wepesi niweze kulifanya. Thumma barik li fi, kisha nitilie baraka ndani yake, kwamba ya Rabbi, hili jambo ambalo nililonalo kama ni zuri, basi niwepesishie nilifanye na nitilie baraka ndani yake.
Dua nzito sana.
Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, na ya Rabbi, hili jambo ambalo nililonalo kama unavyojua mwenyewe katika ilmu yako kwamba jambo hili sharrun li, kwamba ni la shari, halina kheri na mimi, fi dini, katika dini yangu, wa maashi, na katika maisha yangu, wa aqibati amri, na katika maisha yangu na mwisho wangu siku ya kiyama litakuwa limenikalia vibaya hili jambo, litanipeleka pabaya, si duniani si akhira.
Naam. Ndio. Akhira.
Basi ya Rabbi, fasrifni anhu, niweke mbali na hilo jambo, wasrifhu anni, na hilo jambo lenyewe niweke mbali mimi na hilo jambo niweke mbali, yani jambo liweke mbali na mimi na mimi niweke mbali na hilo jambo,
Tayeb.
lipeperushe kwa wengine, lipeperushe katika maisha yangu, lisiwepo ya Rabbi. Sawa eh?
Sawa sawa.
Kisha akasema waqdurhu li au waqdur lil khaira haythu kana, na badala yake sasa hilo jambo ukisha kwamba umelipeperusha halipo Kama lina shari, niandikie lililokuwa na kheri badala yake, kheri iliyokuwa nzuri zaidi.
Naam. Tayib.
Thumma raddini bihi, kisha nipe radhi, niridhie kwa hilo utakonijalia wewe.
Tayib.
Ukisha kusoma dua hiyo, manake sasa ushamwachia Mungu jambo hilo.
Hamna ushauri tena.
Ukitazama hii dua yote ni aqida, ni tauhid, kwamba wewe huna hila, ulimwengu ushakuwa tena huwezi kujua jambo hili ni la kheri au la shari, unamwachia Mungu.
Aqida kubwa.
Hapo sasa vipi jawabu inakuja?
Sasa hapa ndo nilikuwa nataka kuuliza jawabu, na je, kuna aina sign unapata?
Zipo jawabu.
Aha.
Kuna hali ambayo itakujia binadamu, na taban hapa kuna kitu tanbii nataka kuitoa kwanza. Kadri imani yako mwenye kuomba dua kama hii inapokuwa nzito na umeomba kwa ikhlasi iliyokuwa kubwa sana kumwachia Mungu, na ndipo kadri Mungu anapokupa jawabu iliyokuwa wazi zaidi ya haraka.
Naam. Tayeb. Naam.
Kadri moyo wako unapokuwa umeutupa kwa Mwenyezi Mungu kwa jambo lako, na Mungu ndipo anapokupa nini? Jawabu.
Jawabu.
Wako wanavyuoni wameelezea hali tofauti za jawabu. Sawa? Hali ya kwanza wamesema kwamba ambao ndo kubwa yao, lile jambo lililokuwa na kheri, Mwenyezi Mungu anakupa inshirahu sadr, kifua na moyo wako na nafsi yako unajisikia mwepesi kulifanya lile jambo.
Oh. Sawa.
Maana si ulikuwa una uzito, ulikuwa unataradadi, hujui kwamba hili jambo nilifanye au nisifanye, au sio?
Ndio. Ndio.
Ukishakusoma dua hii, jawabu inakuja, Mwenyezi Mungu anakuletea ilhamu, unapata wepesi, ule uzito hupati tena.
Maana ulikuwa una shaka
Unahisi kama nitalaumiwa, si kama hapa itakuwa vipi, itakuwa vipi. Halafu ukisha kusoma dua hii unajikuta lile jambo unalielekea moja kwa moja. Mfano, basi hiyo ndio jawabu hiyo.
unaona wepesi. Tayeb.
Au uzito unazidi.
Ndio, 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 ndio.
Ushafahamu eh? Na kama ulikuwa unataka kuwa mfano, unataka kuwapeleka posa nyumba fulani, ndio vijana hawa.
Naam.
Ikawa sasa wewe ukiamka asubuhi tu unaanza kukuta habari mablanda, unaanza kukuta ila za ile nyumba.
Ndio.
Ile nyumba unataka kwenda, unakuja kumsikia rafiki yako, unasikia bwana nyumba fulani, nasikia kuna mtoto fulani ana matata kadha, ndio jawabu hiyo.
Ndio.
Hizo jawabu zinakuja kwa namna mbalimbali.
Kwa njia mbalimbali.
Usitarajie hata kuja malaika aje kukuambia jawabu kadhaa.
Ndio, ndio.
Kuna mazingira fulani Mwenyezi Mungu atakusahilishia, utaanza kuona jawabu. Ima ukiona uzito kwenye moyo wako ujue jambo halina kheri, au ukiona wepesi basi lina kheri. Hiyo aina ya kwanza. Wengine wanasema katika watu wa kheri kwamba ukilala usiku Mwenyezi Mungu atakupa bishara ndani ya usingizi wako. Hapa sasa yategemea ndoto gani utaiota. Na suala la ndoto na kutegua ndoto na tafsiri zake, kuna wakati mwingine panataka ukaguzi uliokuwa mzuri. Lazima mpate mtu wa kutafsiria ndoto vizuri. Kwa wako wengine waliosema ukilala ndani ya usingizi wako Mungu atakupa jawabu. Wako waliosema ukilala ukiamka ndio utaanza kuipata jawabu katika nafsi yako ile siku yako ile.
Tayeb.
Nadhani tumefahamiana. Kwa ufupi, utakuwa unapata utulivu wa nafsi kufanya au kutokufanya, na mazingira Mungu anakuletea yale ambayo yanapelekea kufanya au kutokufanya.
Tuko pamoja. Tayeb.
Na ikiwa haijaja majibu,
Ndo hapo vile vile ni swala.
sunna kufanya tena, sunna kufanya tena. Na ukiona haijaja majibu, ni sunna kufanya tena mara ya tatu. Ukiona hayajaja majibu, sunna kufanya tena. Yaani almuhimu, na kadri ukifanya mara ya kwanza, ukifanya mara ya pili, ongeza khushu', ongeza unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, ongeza kurudi kwa Mola wako, ili Mwenyezi Mungu akuonyeshe njia
Tayeb. Hapa tumeshaona kwamba ishara zinakuja kwa njia tofauti, lakini ikiwa hazijaja, endelea, jawabu itakuja tu.
tofauti. Naam, itakuja jawabu.
Tayeb.
Na vipi jawabu inakuja? Tumesema kadri ya ukaribu wako na ikhlasi yako kwa Mola wako, ndivyo kadri Mungu anavyokuletea jawabu.
Ndio jawabu.
Kwa sababu jambo hili si la maskhara. Kama nilivyosema, jambo hili ukimwelekea Mungu unamwelekea kweli kweli. Sio unamwelekea Mungu kisha asubuhi na kuchukua ushauri jambo lile kwa watu wengine. Sasa Mungu umemtakia nini ushauri na unaenda kutafuta ushauri kwa watu wengine? Ushapeleka jambo kwa Mungu, basi mwachie Mungu akupe jawabu.
Unajua kuna mtu siku moja aliniambia kwamba tunapokuwa na kitu kama hichi basi tuonyeshe, tu display. Mtu tu huko anaweza akapiga screenshot alafu akaichukua ile akawa anaitumia. Umenipata hapo? Sasa tukija kitu kama hichi tuwe, kalinipa mimi ushauri siku nyingi kwamba tuwe tunazungumza dua.
Unakusudia hiyo dua? La bas, la bas.
Tunaweka pale, anapiga screenshot, anapiga picha pap, tayari anayo, alafu tayari
Dua kama hizo uzuri wake siku hizi vitabu viko vingi vinauzwa, na mtu akienda kwenye maduka anauza dua, vitabu vya dua, akisema nataka dua ya istikhara atapata tu vitabu vidogo vidogo, ataambua kitabu hiki hapa kuna dua ya istikhara hii hapa.
ndio unaipata. Pita msikiti Jibrili pale lakini watu wanataka njia mkato. Unajua ustadh, tumeizungumza vizuri sana na tumefika pale ambapo hajapata jawabu, wasema usisite, wewe unaendelea kumwelekea Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Lakini tumekuja kuvilinganisha vitu viwili, istikhara na ushauri. Chukua ushauri, chukua ushauri, chukua ushauri. Ukiingia katika istikhara hurudi katika ushauri.
Haipendezi tena, yani inakuwa sio pahala pake.
Kwa hivyo hii ndo kama kifungio cha baada ya kuiona ile istikhara, na umekuja kutueleza kwamba tusiiweke istikhara tu katika mambo maalumu, kwamba umetanzwa tu umeeleza watu waja wema vipi istikhara walivyokuwa wanaifanya.
Naam, naam. Naam, kuna watu wa kheri kila siku wanasali istikhara katika maisha yao.
Haijalazimishwa wakati wa usiku, lakini ni wakati mzuri wa usiku, na hata ule ambao umelala umeamka, ambapo ndipo unajikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Ustadh, hebu tumalizie hii, niache
Nini maana istikhara kwa undani?
nipate
Istikhara kwa undani ni kuithibitisha kalima inayosema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
ndio la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Naam, tayeb, unajirudisha kwake.
Ni kujirudisha kwa Mungu moja kwa moja.
Na
Ile la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
ndio
Hakuna mwenye nguvu, mwenye hila katika ulimwengu huu isipokuwa kile ambacho Mungu kakiamulia yeye.
hila
Awe mtu hapa duniani hodari, awe sijui akasema mimi bwana nina pesa, pesa yangu itanunua kila kitu, awe na cheo aseme cheo changu nitaweza kufanyia kila kitu, awe na ilmu aseme mimi kutokana na ilmu yangu naweza kufanya kila kitu, awe na nguvu aseme mimi, yote haya si kitu mbele ya nguvu za Mwenyezi Mungu, mbele ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, hakuna.
ndio ndio kitu ndio
Sasa istikhara maana yake nini? Ni kukiri ndani ya nafsi yako na kukubali kimatendo kwamba wewe huna hila, huna nguvu, huna maamuzi, hujui kheri ni ipi, hujui shari ni ipi.
Sasa
Unamwelekea Mwenyezi Mungu
unajisalimisha moja kwa moja kwa Allah.
moja kwa tusallimu al-amr moja kwa moja.
Tayib, kwa moja. Tayib,
Sasa we niambie, vipi mtu unaposalimu amri kwa Mungu, vipi Mungu anakupokea?
na
Bila shaka atakutilia baraka katika jambo lile, na utakuwa wewe siku zote mambo yako unayafanya yanapata baraka za Mungu.
tayib, tayib, ndio
Ndio pale waja wema waliopita nyuma walikuwa saa ingine wanafanya mambo madogo madogo, lakini Mungu anatia baraka kwa sababu mambo yao yalikuwa yanamtegemea Mwenyezi Mungu, hayategemei nguvu za kibinadamu.
na sasa
Tatizo letu Sheikh Hamza, sisi wanadamu huwa tunaghurika na uwezo tulionao huu mdogo Mungu aliotupa.
na ndio
Hizi hali zetu za kidunia hizi tunaghurika nazo hizi.
ndio ndio ndio
Ushaona eh? Tunahisi tunaweza kufanya kila kitu.
ndio
Tunajisahau kwamba sisi si chochote si lolote. Mwenyezi Mungu amri yake akisema kun fayakun, jambo lake lolote akisema kuwa linakuwa.
fakuna ndio
Sasa hizi takaburi zetu, ujbu zetu, majivuno yetu ya kazi gani? Unajikuta binadamu si kitu. Turudi tu kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Yeye ndo aliotuumba, yeye ndo aliotupa neema, yeye ndo aliotupa akili, yeye ndo aliotupa kila kitu hapa duniani. Lazima turudi kwake. Kwa hivyo ni aqida tosha, istikhara Ni aqida iliyokuwa nzuri na ni sahihi kwa mwanadamu kurudi kwa Mola wake.
Wapenzi watazamaji, leo katika Sahihisha Ufahamu Wako tumekuja katika istikhara. Tumejaribu kuielezea ni nini, wakati gani wa kwenda katika istikhara, tofauti baina ya istikhara na ushauri, na vipi unapojisalimisha kwa Allah pale unapofanya istikhara. Na istikhara sio tu pale kwamba wewe umetanzwa au umekuwa na kigugumizi juu ya kutaka kulifanya jambo ndio ukaleta istikhara. Umetufahamisha kwamba istikhara ni katika lolote lile ambalo unataka ulipatie jawabu kwa Allah. Wapenzi watazamaji, sasa tumeweka laini zetu wazi kwa kuuliza na kutaka kufahamu zaidi. Namba zetu ni zile zile za siku zote kama zinapoonekana pale 0714 75 8 75 594. Namba zetu ni zile zile 0714 75 45 94. Laini zetu ziko wazi na ustadhi yuko tayari kwa kutupatia jawabu. Unaweza kuwa huna swala lakini unataka ushauri au unataka ufafanuzi zaidi. Maana saa nyingine unaona simeambiwa swala tu basi mimi sina, lakini nataka ushauri. Kwa hivyo laini zetu ziko wazi na kama pale zinavyoonekana kwamba na 0714 75 45 94. Tumesema kwa utaratibu 0714 75 45 94. طيب. Oh, naitikia anakata. Mashaallah. Namba ni zile zile 0714 75 45 94. Namba zetu ziko wazi. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Jina lako na piga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Shabiri kutoka Mchangani.
Kutoka Mchangani. Ya mjini ya shamba?
Ya mjini.
Haya, swala lako.
Swala langu nataka wakati mzuri wa kufanya kifaru.
Haya, wakati mzuri. Haya, utapata jawabu, utapata jawabu.
Asante.
Jazakallah khair. Asante. Ili tunataka kila mmoja tuwe naye, hatusemi kwani wewe ulikuwa kwapi unakuja nini, la, uliza na utajibiwa. Tayib. Salamu alaikum. Oh. Mmoja yuko darasani kama hizi tunazodarasisha, mwanafunzi kauliza swala. Saa nyingine maustadhi na mashekhe mnakuwa mambo, wewe kazi yako kuja hapo ukalala tu, ukikurupuka tu unauliza maswali. Sisi hatupo katika njia hiyo, japokuwa umekuja mwisho hujapata, hujasikia, ukiuliza tutakujibu. Maana ndio mashehe wengine huwa hataki, kishachoka, zile hikma zote zinamkimbia. Tayib, ili tunasubiri simu nyingine tumjibu haraka haraka, ingawa tulikuwa tumeshalipa jawabu hili katika mazungumzo yetu wakati munasaba, wakati mzuri na
Naam. Wakati tumesema ni wakati wowote, Muhimu usiwe ni katika wakati ambao umekatazwa kusali, ambao tumetaja zile nyakati ambazo zimekatazwa kusali, lakini wakati ameuliza wakati mzuri.
wote. Tayib, nzuri.
Mimi nitamshauri ili aweze kufanya katika hali iliyokuwa nzuri baada ya kusali sala Isha.
Tayib, baada ya isha
Baada ya kusali sala Isha, kama anasali rakaa mbili zake za sunna, asali rakaa mbili kwa nia ya istikhara, kisha aombe dua. Akisha kutoa salamu, shamaweza kutoa salamu, anyanyue mikono amuombe Mwenyezi Mungu ile dua ya istikhara sasa ambayo tumeisoma, aiombe kwa Kiarabu, hawezi ataomba Kiswahili, na lile jambo lake alitaje Mwenyezi Mungu apate kulitolea maamuzi katika maisha yake.
ndio.
Akiwa mtu anajiweza kuamka usiku wa manane kwa makusudi, basi ni aula zaidi. Atasali rakaa mbili, atasoma dua yake.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mtoto anataka maziwa, huku nataka kuuliza maswala. Basi mkabidhi mtu akae na mtoto alafu upate kuuliza swala. Maanake kishindo kikubwa kwa kweli anaonyesha mtu anataka kujua, lakini mtoto kachagiza, mtoto kachagiza.
La ilaha illallah.
Usije ukampa jina tena istikhara.
Suala kuna watu wanaweza wakajiuliza, tumetaja zaidi mtu akitaka kuoa, akitaka kufanya jambo. Kwani mwanamke akitaka kuolewa na mwanamume anasali istikhara mwanamke?
Swala kweli vile, maanake tumeliweka kama linakwenda hivi tu, lakini linarudi vile vile.
Naam,
Mwanamume anauliza, anafanya na mwanamke.
la shaka.
Manake huyu tunasema anapotaka kuoa, lakini hapa na yeye anapotaka anapoletewa posa.
Na mwanamke vile vile anapoletwa posa, ameletwa nyumbani posa, si wazee wanasema tutakujibuni?
Ndio.
Ha?
Na salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wazee si wanajibu majibu ya hikma ingine, basi inshallah tutakupeni jawabu.
Ndio. Jawabu,
Watu wanasubiri wiki moja mbili kwa ajili ya jawabu. Kipindi kile watashauriana, mwisho wa habari inafanywa istikhara.
wazee wanapiga istikhara na yeye anapiga istikhara.
Anapiga istikhara, jawabu ikija, bwana, nafsi yangu iko nyepesi, waambieni sawa, waje. Kwa hivyo hata mtoto wa kike, yani istikhara haina jinsi, haina jinsia ukasema mwanamume tu, la, kila mmoja wetu ajikurubisha kwa Mola wake.
Ndio. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Halo. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Salam wa barakatuh.
Jina lako na kupiga simu kutoka wapi?
Vipi hali hapo studio?
Tuko wazima tuna wewe.
Haya, naitwa Abdurrahman Dini kutoka Mwera Mtopani.
Naam.
Abdurrahman wa Mwera. Swala lako. Oh.
Mafuta amesha njiani au mawasiliano?
Yanakuwa masaa yanakuwa kweli.
Pole.
Katika kipindi hichi unapokuwa unataka kuna wewe uchangie, ulize maswala, basi ujiandae, ujiandae kwa kuwa na bando la kutosha. Tayib. Hapa umeweka vizuri sana, maanake saa ingine sisi hufikiria hili kwa wanaume, kumbe sote tunatakiwa tufanye istikhara na kuutizama kwa ule mlolongo, mambo ya mtihani, mambo ya kazi, lakini zaidi sisi kulileta hili istikhara katika kuoa.
Naam. Sasa kuna jingine. Haya, maana nilitarajia kuna mtu atauliza, hivi inafanywa istikhara kwa jambo la haramu?
Ndio kwa jambo la haramu. Tayib,
Ni utovu wa adabu unakuwa.
na
Yaani mtu anataka kuzini kisha anafanya istikhara akazini au asizini, haifai. Lile jambo lishakuwa la haramu, halipaswi hata kutafuta ushauri. Tunafahamiana?
sawa sawa,
Jambo lishakuwa la haramu, achana nalo.
hamna istikhara, hamna ushauri.
Kwa hivyo sio kwamba maanake bwana kuna sehemu kitita hiki hapa ninakiona milioni 20 katika ofisi yake, anatafuta ushauri, anajishauri nichukue nisichukue, niibe nisiibe, alafu aseme itabidi nifanye istikhara, mimi nichukue au nisichukue. Shetani atamwingia, atamwambia chukua.
Atajiona mwepesi.
Hakuna kufanya istikhara kwa jambo la haramu. Siku zote istikhara unaifanyia jambo lilokuwa la kheri dhahiri yake, jambo zuri dhahiri yake, tokea hapo lile jambo ni halali, lakini wewe halijakubainikia kheri yake kwa wakati ule. Kwa hivyo unamuomba Mwenyezi Mungu akutilie kheri lile jambo, aliwepesishe, kama lina kheri akupe, na kama lina shari ndani yake akuepushe nalo. Tumetoa mfano kazi, kununua nyumba, kununua viwanja, kuoa, kuolewa, kuacha kazi, yote yamo hayo, kusafiri, yote yamo katika masala gani?
Sasa
Istikhara. Vijana sasa hivi wanapotaka kusoma, anataka kuchukua takhasus mtu.
ndio.
Vijana si wanachukua bwana, mimi nichukue somo gani? Ni specialize mfano ima diploma nichukue fani gani, au first degree nichukue faculty gani? Ukisha kwamba umejingikiwa hujui katika maisha yako umili kwenye nini, fanya istikhara, mwisho wa habari Mwenyezi Mungu atakufungulia. Katika mambo ambayo ya halali katika maisha yetu tufanye istikhara. Mambo ya haramu hayatakiwi kufanya istikhara. Kufanya istikhara katika mambo ya haramu ni katika utovu wa nidhamu na adabu, sio katika adabu kabisa kufanya istikhara katika mambo ya haramu.
Naam, na tuchukua masuala mawili ya mwisho na tumepata hili, na nitamwomba wakati wa kufunga atufanyie summary, na katika masuala yetu haya kwamba ni wakati gani mzuri, wakati wa usiku itakuwa ni aula, na umetueleza aula zaidi ni ule umelala umeamka na unaomba wote, mwanamume na mwanamke anafanya hilo, unafanya istikhara, na umetueleza kwamba usilete istikhara, ucheze na Mwenyezi Mungu, jambo la haramu ukalileta katika istikhara.
Naam.
Leo nataka kwenda kwenye kuangalia ngoma, napiga istikhara. La, katika hayo sio kabisa, mtu hachezi na Mwenyezi Mungu. Unaweza ukaja ukalikuta na kukuta ukajuta hilo ulilifanya.
Naam, naam, naam kabisa.
Ustadh,
Naam.
tutawaambia watazamaji wetu na tutawaomba kituo chetu hichi cha Zanzibar Cable wawaeleze watazamaji kwa kuweka tangazo kwamba kila siku ya Jumanne tumerudi tena na kipindi chetu cha Sahihisha Ufahamu Wako. Ustadh, hebu tufanyie summary, maanake tumezungumza mengi, fupisha hichi kipindi.
Mada yetu ya leo tumezungumzia salatul istikhara pamoja na dua yake.
Sawa sawa.
Na istikhara maana yake ni kwamba mtu unamuomba Mwenyezi Mungu akufungulie lile jambo ikiwa lina kheri katika maisha yako akupe, na kama lile jambo ambalo unataka kulifanya halina kheri basi akuepushe nalo na akupe lilokuwa la kheri zaidi. Kwa hivyo istikhara ni kumwelekea Mwenyezi Mungu. Istikhara ni kuthibitisha la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Uchukua ushauri katika maisha yako kwa rafiki zako, kwa ndugu zako, kwa wazee wako, kwa watu wako karibu. Ukisha kwamba wewe bado hujafikia jambo ukawa na solution, maamuzi ya mkato katika jambo lile, basi unamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ya Rabbi, mimi sina uwezo wa kujua jambo hili lina kheri au lina shari, basi na wewe ndo mjuzi wa kila jambo, na kuomba unijalie kheri iliyokuwa ndani yake, na kama ni jambo la kheri basi nipe, niwepesishie, na kama ni la shari niepushe nalo, nipe lilokuwa badala yake. Jawabu inakuja, tumesema katika namna tofauti, lakini asli ya jawabu inakuja kwenye lile jambo, unapata wepesi katika kulifanya ikiwa jawabu imekuja ndio, na kama lile jawabu imekuja sio, basi unazidi kupata uzito juu ya lile jambo kulifanya. Na saa nyingine inakuja jawabu, vinakuja viashiria vya wazi wazi kukuonyesha lile jambo iwe ndio au Sio. Wengine wamesema utapata kupitia ndoto, wengine wanakuambia utapata kupitia ishara mbalimbali katika maisha yako. Na tumesema kama hujapata jawabu mara ya kwanza, utafanya istikhara mara ya pili, utafanya mara ya tatu, hakadha.
Usisite, endelea, jawabu itakuja.
Na wakati wowote tumesema utasali salati istikhara na kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini isipokuwa sala ya istikhara haitakiwi kusaliwa katika zile nyakati zilizokuwa zimekatazwa kusali, nazo ni baada ya sala alfajiri mpaka jua lichomoze na kupanda kidogo, wakati wa istiwa dhuhuri, kabla sala dhuhuri pale kwa muda kama mchache wa robo saa hivi, na vile vile baada ya sala alasiri mpaka magharibi usisali. Zaidi ya hapo ni wakati wa kusali kumwelekea Mwenyezi Mungu. Tumesema kwamba wakati uliokuwa mzuri ni wa usiku. Kwa hivyo kadri mtu ukisali baada ya isha ni bora, ukiweza kusali usiku wa manane ni aula zaidi. Ni kunyenyekea na kumwelekea Mwenyezi Mungu akujalie lilokuwa la kheri katika maisha yako. Wako wanavyoni tumesema walikuwa wakisali istikhara katika kila siku yao, asubuhi kabla hajaanza shughuli zake mtu anasali rakaa mbili na kuwa ni istikhara. Hujaweza basi angalau yale mambo mazito ambayo unahitaji kutoa maamuzi mazito ambayo yatabadilisha kidogo mwelekeo wa maisha yako na mambo yako, basi yale mweke Mwenyezi Mungu mbele na mtake yeye Mwenyezi Mungu maamuzi, ili Mwenyezi Mungu atulie baraka katika maisha yetu na ili turudi kwake, kwani sisi hatuna uwezo lolote, uwezo wote ni wake Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio mada yetu kwa ufupi tumezungumza, ambayo tulisema ni istikhara kwa maana sala pamoja na dua yake.
Mada ilikuwa refu, lakini tumeweza kwa kadri kuifupisha na kuweza kufahamu.
Naam.
Tuombe dua ustadhi, tumalize kipindi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب.
Wapenzi watazamaji, hapa tutakuwa ni kipindi chetu kimemalizika. Ustadhi, nashukuru, jazakallah khair.
أحسنت إن شاء الله.
Na tunapofanya kipindi hichi kukutia hamu, hatukwambii kijacho kitakuwa kitu gani, lakini kwa lugha ya vijana kitakuwa kigongo kuliko hichi cha leo. Ustadhi, tunakushukuru, namshukuru Kayo, na tulikuwa naye kijana hapa aliochukua makamo yote ya kutufanya tuonekane na tuweze kusikika vile vile. Basi inshallah hadi wiki ijayo, akuagae si mwingine ila ni mimi Hamza Zubeir Rijal, nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.